Mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana na wanahanang kule mkoani Manyara ambao wamepata majanga ama madhara baada ya maporomoko ya tope kutoka mlima Hanang ambao amesababisha maafa makubwa sana katika maeneo ya mji mdogo wa Katesh, lakini pia wilaya nzima ya Hanang. Jana alitembelea maeneo tofauti tofauti ikiwemo kuwaona watu ambao ni waathirika wa janga hilo, lakini pia na wale wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekumbwa na matatizo hayo. Mheshimiwa Rais kama mfariji mkuu ama kama mfariji namba moja wa taifa alifika maeneo hayo kuzunguka pia katika maeneo ambayo yameathirika, sehemu ambako tope ilianzia alizunguka na helikopta, lakini pia kutembelea baadhi ya vituo ambavyo watu wamejihifadhi. Sasa watu wengi wametoa pole zao na kulikuwa na lawama kwamba hatujaona wasanii wengi wakijitoa ama kuelekea kabisa eneo husika katika kumuunga mkono mama, zaidi ya Peter Msechu ambaye ndo alionekana ni official performer ama mtumbuizaji ambaye amefanya hivyo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alishare picha tofauti tofauti ama zilitumwa picha tofauti tofauti zinazoonyesha kuanzia akiwa hospitali, kutembelea baadhi ya wagonjwa, kambi ambazo watu wamejihifadhi na maneno mengi yameandikwa hapo kama faraja. Lakini pia msanii wa kizazi kipya Harmonize naye akatumia ukurasa huo huo wa Instagram kushare ama kurepost picha ambazo zilipostiwa katika ukurasa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikimuonyesha akizungumza na baadhi ya raia ambao wamekumbwa na janga hilo, huku yeye Harmonize akiandika hivi: ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka. Poleni sana ndugu zangu. Mungu awape kauli thabiti waliotangulia na kuwaponya majeruhi wote. Serikali na taifa kwa ujumla tuko pamoja nanyi kipindi hiki kigumu. Mimi pamoja na timu ya Konde Gang tumepanga ziara fupi kuwatembelea na kutoa rambirambi, ikiwa ni katika kuziunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wadau mbalimbali. Akaweka alama ya kushukuru, lakini pia na bendera ya Tanzania, afu akaandika poleni sana ndugu zangu. Hiki ni kitu ambacho kimepokelewa kwa tuseme kwa namna tofauti sana, na mastaa wengi wamedondoka kwenye ulimwengu wa comment, huku akimwambia bless up, wengine wakimpongeza kwa moyo wa upendo. Sasa kikubwa ni kwamba yawezekana ikawa ni timu ya kwanza ya muziki kupanga safari ama kupanga ziara ya kuwatembelea hawa ndugu ambao kwa namna moja ama nyingine wamejikuta katika wakati mgumu. Na unajua mambo kama haya huwezi mtu kupanga, huwezi jua lini litajiri na huwezi kufahamu ni kiwango gani cha madhara yamejitokeza kwa watu hawa mpaka we mwenyewe uwe muhusika. So watu wengi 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 mno wamempongeza Harmonize kwa jitihada hizo. So kama wewe ni moja kati ya timu ya Konde Music Worldwide, jiandae kwa sababu muhusika ama mbeba maono ye mwenyewe pia anaungana na kambi nyingine ya watu mbali mbali ambao wameamua kutoa mkono. Tumeona mitandao ya kijamii, tumeona baadhi ya makampuni ya mitandao ya simu imetoa misaada yao, lakini mabenki wametoa misaada, wadau tofauti tofauti, wafanya biashara na watu wengi sana. Wengi walianza kutoa msaada hata kabla Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajaenda kutembelea hayo maeneo, wao tayari walishafika huko na kutoa rambirambi zao, lakini pia kuwashika mkono waathirika na kutengeneza heshima kwa taifa, lakini pia kuonyesha umoja kwa kiasi kikubwa kwamba ni kwa namna gani Watanzania tuko pamoja katika mazingira ya aina yoyote ile. Lakini hili la Harmonize kwenda pamoja na timu yake imekuwa ni kubwa. Juzi hapa nilikuletea habari ambayo inaonyesha kabisa kwamba timu ya Konde Music Worldwide wao walitoa pole kupitia ukurasa wao wa Instagram kama Konde Gang, wakapublish ujumbe ambao unaonyesha kabisa wanaungana na wale wote ambao ni waathirika. Lakini baadaye tumemwona Harmonize akithibitisha ama akitamka wazi kabisa kwamba yeye na timu yake wataungana na baadhi ya wadau, lakini pia wamepanga ziara ya kwenda moja kwa moja huko Hanang. Kupitia picha ambazo zimepostiwa katika ukurasa wa Mheshimiwa Rais kulisomeka maneno yaliyoandikwa kama ifuatavyo. Anasema, baada ya maafa yaliyochukua uhai wa baadhi ya ndugu zetu, kazi ya kuurudisha mji mdogo wa Katesh pamoja na vijiji jirani katika hali ya kawaida sasa inaendelea. Waathirika wa maafa haya waliopo kwenye matibabu tunaendelea kuwahudumia mpaka pale watakaporejea katika hali yao ya kawaida. Wale walio kwenye kambi tunaendelea kuhakikisha wanapata huduma zote muhimu.
Nimeagiza pia uwepo wa huduma ya kisaikolojia kama sehemu ya tiba kwa madhila waliopitia ndugu zetu hawa. Sambamba na hayo, nimewaeleza kwamba serikali itashirikiana na wadau mbalimbali kuwapatia makazi. Nawakumbusha wale tuliowapa jukumu la kuratibu misaada hii kwa ndugu zetu kuwa fedha za majanga si fedha za kumnufaisha mtu binafsi. Hivyo basi uadilifu uzingatiwe. Tutumie fedha hizi kwa lengo lililokusudiwa ambalo ni kuwahudumia waathirika, kufanya marekebisho na kuwafariji ili waweze kurejea katika maisha yao ya kawaida. Huo ni ujumbe mzito kabisa ambao umeandikwa kutoka katika page ama kutoka ukurasa rasmi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kusikitishwa, lakini kuumizwa na kuguswa moja kwa moja, kitu kilichopelekea kuahirisha ama kukatisha ziara aliyokuwa nje ya nchi. Tunafahamu alikuwa katika nchi za Uarabuni kule bwana Dubai, ambako kulikuwa na mkutano mkubwa wa pia ambao ulikuwa unahusisha masuala ya kimazingira. Kwa bahati mbaya, masuala hayo hayo ya kimazingira yakatokea katika nchi yake, ambako yeye mwenyewe kama mfariji namba moja, kama nilivyokujulisha, ikamlazimu kusitisha ama kukatisha mkutano huo na kurejea nyumbani haraka sana ili kuungana na Watanzania wenzie ama Watanzania wenzake ambao kwa namna moja ama nyingine wameathirika na majanga hayo. Si hilo tu, lakini pia kubwa kuliko yote ni pale ambapo hata akiwa huko huko maagizo yake yaliendelea kutekelezwa. Mara baada ya yeye kupata taarifa hizo, aliagiza wizara tofauti tofauti kuwepo eneo la tukio, lakini pia aliagiza vile vile ukanda mzima wa Manyara kuanzia uongozi mkuu, mkuu wa mkoa, wilaya zake zote hasa Hanang na makatibu wakuu kushirikiana katika kipindi hiki kigumu, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limefanikiwa. Si hivyo tu, bado pia waziri mkuu alikuwa kule na mpaka jana anakuwepo, karibia wizara zaidi ya 5 zilikuwepo eneo la Hanang ambalo kila mmoja anahusika kwa nafasi yake. Kwa mfano wizara ya maliasili hasa kwenye upande wa madini walikuwepo kule, nishati na madini walikuwepo kule, kwa sababu wanasema huu mlima ulioporomoka ama tope lililoporomoka limetokana na chembe chembe za mlima Hanang ambao umeundwa kwa chembe chembe za mchanga mchanga uliorundikana kutokana na volcano ya miaka mingi. So wao kama wa jiolojia lakini pia na watu ambao wanahusika na dhamana ya madini lazima wawepo pale. Wizara ya Afya ilikuwepo, naibu waziri, lakini pia wizara ya makazi, nyumba na nini na nini zilikuwepo pale. So kulikuwa na wizara nyingi sana ambazo zilionyesha mwitikio mkubwa na kutii ile agizo la Mheshimiwa Rais. Na waombea mastaa wengine wengi tu ambao tunafahamu ni kioo na tunawatazama, na wao kuungana na Watanzania wenzetu ambao janga hili limewafika kule, kama ambavyo wameonyesha moyo wa kujali na kuthamini Harmonize, basi vivyo hivyo na watu wengine si dhambi kufanya, japo wengine wanafanya kimya kimya. Nilimsikia Nandy ambaye anasema saizi anasubiri kwamba serikali ipite ifanye mambo yake, alafu na wao watapanga namna ya kwenda kuwashika mkono. Hii ni Hatua TV with you everywhere.